Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kuna lebo kubwa Tanzania hii zaidi ya WCB.
Konde Gang.
Hamna kitu. Konde Gang kuna nini babu? Pale kuna nini? Kazi kulilia wanawake tu, mwanamke mwenyewe ana mtoto mkubwa kama yeye, yaani ana mtoto analingana na yeye. Huyu akuta mtu mwingine anakulilia anasema anamtaka huyu. Wewe ni mtoto mdogo, atafute mtoto bikira ambaye hajazaa, uzae naye watoto, ufanye naye familia. Unakwenda kutafuta bi mkubwa yule. Yule si bi mkubwa. Ile ni makeup tu. Ile ni makeup tu. Nini sasa ambacho ni cha ajabu mule kwa Kajala? Kwa sababu mimi nakumbuka Kajala yuko na Prefunk. Prefunk alikuwa na wake wawili. Alikuwa na Kajala, alikuwa na mwingine. Sawa? Alikuja siku moja kununua suti pale kwetu pale. Unaona?
Funk.
Alikuja kununua suti pale kwetu pale. Nyuma ya DDC pale. Ana wake zake wao, nikamuuliza Prefunk vipi? Kitambo nikamwambia vipi, akamwambia wote wake zangu wote.
Na Kajala kiwepo.
Na Kajala kiwepo. Sasa eti Harmonize analia kweli kweli, anasema mimi sili, silali, siwezi kufanya chochote. Jinyonge basi kama kuna nini mule babu? Anatutia aibu tu vijana sisi.
Siri silali.
Sili silali, yani povu linamtoka, yani hakulaliki kabisa, yani vurugu. Lakini katutia aibu na anaendelea kutia aibu.
Gari imenunuliwa Range.
Ile inaweza kawa ile yale inaweza kawa ni mapicha picha tu. Siamini kama ndo kanunua range hiyo, sijui mapete yanaonyesha, sijui silver zinaonyesha, sijui chain, sijui za dhahabu zinaonyesha. Yeye inaweza ni mapicha picha tu. Mwisho wa siku utamlilia siku mbili, bado wewe ni mdogo, bado una survive, utakutana na mwingine mkali zaidi, wewe atakufanyia mambo makubwa zaidi ya huyu kuliko huyu.
Kuliko huyu.
Utafanyaje? Na ulishaiaminisha dunia namna hiyo. Ushaiaminisha dunia hivyo kwamba wewe yule ndo yeye, huyo ndo yeye, na radhi umeomba samahani, umechuchumaa, umemlamba lamba. Babu, usongee mengi kabla hujafa babu. Bado uko kwenye mgongo wa ardhi, usongee mengi. Ukiongea mengi, mwisho wa siku watu watakucheka, watu watakuona kumbe akili huna, watu watakutoa akili. Alafu anaiaminisha media. Mapicha mengi na nini, mabango yametengenezwa kwa gharama kubwa.
Bango milioni 12.
Mimi niliwaambia nikamwambia hivi, yaani anachokifanya ndugu yetu, anachokifanya jamaa yetu Harmonize, mimi sijawahi kuona mtu kama yule pale yani.
Bango lipo Kinondoni. Konde. Shitoholi huyu
Ushawahi kumuona mtu kama yule toka wewe unakuwa mpaka sasa hivi una miaka 20 na kitu na au 30. Ushawahi kumuona msanii yote anafanya vile?
analialia.
Analialia namna yani, analialia tena kwa analia mwanamke tena ishazaa, ana rundo, ana watoto yani.
Na Paula yuko pale.
Sasa yeye angekuwa mwamba, angelia na yule Paula.
Unamlilia.
Angekuwa mwamba kwamba ni superstar. Sasa ndio maana nakwambiaga mle hamna kitu. Angekuwa yeye ni superstar, angelia na Paula. Angeona na sio huyu bibi mkubwa. Huyu bibi mkubwa alikuwa ni mtu mkwe, shikamoo, wamemaliza. Lakini huku yeye angetafuta hili jiko ambalo limesimama.
Angemlilia Paula.
Yani huku ambako bado kuko tight, yani huku bado ndindindi yani. Ama huku bado maisha yapo. Umeelewa? Yani huku ndo angelia, huku angelia na huyu jamaa ambaye angelia na Rayvanny, akamtoa kwenye namba ile. Kwenye namba moja pale. Akasimama yeye pale. Ndio tungejua yeye kweli superstar.
Kweli Konde huyo.
Yes, nakwambia. Lakini analia nabii mkubwa.
Tembo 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 kama tembo namlilia Kajala.
Mwisho wa siku atamuona Kajala katiza pale sitting room pale na hizi nguo anazovaa sasa hivi watoto wa sasa.
Za mnato.
Za mnato. Azafanyaje sasa? Sasa tarudi yale yale ambayo yafanya kipindi kile. Au nakosea?
Mule mule.
Mule mule atarudi mule mule, ataanza kutuma message, anatuma message za kijinga kijinga, anatongoza mule. Hivi ninavyokuambia. Sasa kinachotakiwa yani kwa ushauri wangu mimi. Yani mimi sijui hata nimwambieje.
Huyo amejizalilisha. Amejizalilisha.
Vibaya sana yani.
Amebugi.
Amebugi vibaya sana yani. Yani sijui hata nifanyeje yani katika hilo yani. Hatuna hata namna ya kuzungumzia hilo swala.
Ameikosea Konde Gang nzima.
Vibaya sana yani, kwa sababu yule anaweza kachukua demu aina yoyote wa kiwango chochote, demu ambaye ni amesimama, sio yule anayejidhalilisha kwake. Sasa leo nimeona anasema eti kamblock. Inasemekana kwamba kamblock.
Wameblokiana.
Kamblock Kajala kamblock baada ya kuwa sasa anaona na usumbufu umekuwa ni mwingi.
Kajala kamblock tembo.
Kamblock Tombe sasa maana yake ni sasa udhalili huu.
Na mtu ulikuwa naye long time ago, ulikuwa naye kwa muda fulani, alafu muda fulani ikaonekana kuna swala limetokea, umepiga chini, alafu unarudi tena kula makombo tena. Unaona kama ni tatizo? Ah. Yaani mimi yani hata sijui nisemeaje mwanangu.
Kwa hiyo kuna shida hapa.
Shida kubwa. Shida kubwa. Shida kubwa. Yaani hajiamini kwamba anaweza kupata mwanamke mwingine ambaye ni zaidi ya yule. Kwani hakuna mwanamke mwingine zaidi ya yule Kajala?
Wapo.
Wapo eh? Sasa kwa nini asiforce kuchukua hao ambao ni masuperstar zaidi ya Kajala? Maana wapo ambao ni masuperstar zaidi ya Kajala na inawezekana wana mnato zaidi ya Kajala.
Wakina Shamsa Ford wale, wakina Shamsa Ford.
Unaona vitu hivyo? Sasa kwa nini asiforce kuingia mule? Akakaa mule ambako unajua kabisa kwamba humo ni mtu, ni sehemu ambapo kuko vizuri zaidi yani.
Na Irene Uwoya hapo.
Wewe acha, kuna pini za maana. Pana pini ambazo zinatisha. Lakini pini kama hizo haziingii. Sasa anaenda kuforce abaki na yule.
Mbona nang'ang'ania nini kule? Nang'ang'ania nini kwa Kajala?
Siwezi kujua kuna nini mule. Mimi siwezi kujua kuna nini mule. Siwezi kujua kama kuna nini mule. Inawezekana kuna kitu ambacho kiko mule kimejificha. Sasa tukijui kwa sababu mapenzi ni siri.
Jamaa naomba msamaha kila siku, Kajala nisamee, Kajala nisamee bwana. Nisamee mimi tembo.
Anamlamba miguu, yani kiasi ambacho siku akisema bana narudi Konde Gang, naona itaandaliwa helikopta kutoka huko afu imdumbukize pale nyumbani.
Wewe siku akisema Kajala narudi.
Bwana, hizo zawadi atakazoziandaa, mimi sijui ataandaa za kiasi gani. Kabisa sikwambii uongo.
Wewe ulishawahi kupenda kiasi hiki? Ulishawahi kupenda kiasi hiki? Nipe siri kidogo. Siku ya kwanza kupenda ulifanya kama hivi anavyofanya Harmonize?
Hapana, mimi niligongwa tu bakora shule. Niligongwa tu bakora shule, kuna mtoto mmoja nilimpenda pale shule. Nilikuwa nasoma, nilikuwa darasa la 4. Sawa. Niligongwa sana bakora kwa sababu yake.
Ulizama.
Yani of course yani,
Kama anavyohangaika Harmonize.
lakini sasa huyu naye amezidi sasa. Kwa sababu mimi sikuweka mabango na siwezi kuweka mabango. Yule kaweka mabango, kaiambia Tanzania au dunia kwa ujumla kwamba mimi bana
Na poa.
humu ndo nimefia humu. Humu mimi siwezi kutoka. Na ili niwe na uhai, niwe na afya safi, niweze kusurvive, niweze kufanya kazi zangu, basi mimi nibaki humu. Sasa sijui, mimi namwambia tu Kajala kama anaweza kusamehe 7 mara 70 kama tulivyoambiwa sisi wanaume. Sasa msamehe arudi naye.
Kajala kubali msamaha.
Sasa hapo kwa msamaha kwa sababu kumbe inaonekana kwamba kipindi kile makosa alikuwa sio ya Kajala.
Apokee msamaha.
Inawezekana makosa labda alikuwa ni ya ndugu yetu Harmonize. Unaona? Sasa kwa sababu kaona kosa kajirudisha nyuma, anasema bana tufanye yamekwisha, tugange yajayo. Of course Kajala angalie.
Lakini unatamani kumuona Harmonize anazaa na Kajala?
Yaani ilikuwa ile mbele mbele ile mara kwanza kabisa. Sawa? Yaani kama mimi ndo tembo. Sawa? Yaani kwa ndo aanze nalo hiyo kitu. Alafu ndo yule mtu ndo angekuwa anakuja tu. Yeye mwenyewe angekuwa anakuja.
Angempa ujauzito.
Habari ya kuteta mabango sijui vitu gani visingekuwepo babu. Yaani angepiga kabisa mule mule ndani ikanasa.
Ujauzito wa Harmonize.
Ujauzito Harmonize. Sasa hizi ingekuwa kuna nini? Ingekuwa kuna hadithi tena. Yeye mwenyewe angekwenda kutafuta uji pale, angekwenda kutafuta sukari pale, angekwenda kutafuta uniform pale, angekwenda kutafuta hela ya school bus na hela ya school fees. Angekwenda tu. Sio kuwekewa bango. Sasa hivi anawekewa bango kwa sababu anawekewa bango kwa sababu tu hakumtotolesha. Lakini angemtia nywi mimba hiyo hapo. Akazaa. Kwisha habari yake.
Inasemekana kwamba sasa hivi jamaa anakomaa sana, anabembeleza, anabembeleza ili mwanamama arudi amjaze ujauzito sasa. Ampe ujauzito kwa mara ya kwanza kabisa, ujauzito yani.
Na hicho ndio kinachotakiwa. Sawa? Yaani hakikisha kama unanisikia Harmonize, akikubali Kajala kurudi, akikubali kurudi, akikaa siku 90 hapo bila kumwasha kitu. Utambulia ona babu, utambulia.
Ampe ujauzito.
Yeye kabisa kabisa. Yaani siku 90 ziwe ni nyingi. Umeelewa? Siku 90 ziwe ni nyingi, ndani ya siku 30 mpaka 60, yaani miezi miwili mpaka mwezi mmoja na hapo ameshamtia mimba.
Kabisa.
Kabisa, sikwambii uongo.
Ampe ujauzito.
Yaani ndo full break ya mwanamke ambaye unaona anarukaruka. Yaani ukimwona demu mtaani anazingua zingua, atokee mtu tu ampige nywi. Akishampiga mimba, basi nyewe wote mnaheshimika pale mtaani.
Kabisa alininyima mimi, akamnyima yule. Lakini kuna mjanja tu mmoja, fara mmoja, nikamtia nywi, anatema mate mzee, tumbo kubwa, akijifungua, nyewe wote black.
Kwa hiyo mzee wa yoyo anakosea.
Aishakosea toka mwanzo. Alikosea toka mwanzo. Hivi ninavyokuambia.
Mzee wa kukohoa.
Mzee wa kukohoa, ni mzee amekosea toka mwanzo.
Bwana, tumezungumza mambo mengi sana.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.